Msako mkali kwa wanafunzi bado unaendelea. Wiki hii wamekamatwa watoto 12. Wapo ambao wametokea mkoani Kigoma, walikuwa wakifanya ajira mbalimbali za ujasiriamali na sasa wanarejeshwa makwao.
Hawa wametokea Nguruka.
Ndio.
Walimaliza shule mwaka jana darasa la 7.
Ndio.
Na walifaulu. Kwa hiyo mazingira waliopo wanatakiwa warudi shule. Kwa hapa sisi tunawarudisha kule Nguruka.
Mkuu wa wilaya ya Kaliua Mheshimiwa Paul Chacha amekubali kabisa kugharamia gharama zao na tayari ameshawapa, lakini pia kuniagiza mimi nikawakabidhi hao watoto kwenye uongozi wa wilaya ya Uvinza.
Wapo pia ambao walikuwa wakifanya kazi saluni za kiume, wao wamekubali kupelekwa vyuo vya ufundi stadi angalau wakapate ujuzi.
Kwa binafsi yangu nimejisikia faraja na nimefurahi sana, sina cha kumlipa. Mungu tu ambariki.
Kwa hiyo hapa nimekutana na DC ndio ameweza kuniahidi kwamba atanisaidia mpaka kufika shule, gharama, kutimiza gharama ya vitu vyote.
Yupo binti ambaye anafanya kazi maeneo ya kijiji jirani hapa Ulindwanoni, yeye anafanya kazi lakini anayepokea mshahara ni mwingine, na yule naye tumemwingiza katika kundi hili. Ni hao wote tutawapeleka VETA, lakini lengo sio kuwapeleka tu VETA, baada ya hapo tuwaache. Sisi kama halmashauri na serikali kwa ujumla, kuna mikopo ya asilimia ambao nao wanaingia katika kada hiyo. Kwa hiyo tutawamonita vizuri, wakimaliza tutawawezesha ili waweze kujisimamia wenyewe.
Licha kukosa fedha na mahitaji ya shule, lakini pia bado baadhi ya wazazi wanauelewa mdogo kuhusu umuhimu wa elimu, ingawa wapo ambao wameipongeza serikali kwa uamuzi wa kuwasaka watoto hao.
Ni pia shule ina hasara. Sawa. Tunaosoma shule moja, si wanaanzia chekechea hadi sijui vyuo vingapi huko. Akikosa kazi inakuwa shida kwa nani? Kwa mzazi.
Unakuta ndio hao wanakuwa machokora, wengine kana ukota makopo humu. Kwa kweli hilo jukumu ambalo mheshimiwa mnaona ameanza kulifuatilia, naona ni zuri sana.
Kwa mujibu wa serikali ya wilaya Kaliua, msako huu kwa wanafunzi utaendelea. Lengo ni kuhakikisha kila mtoto anayepata fursa ya elimu aweze kunufaika nayo, na hasa waishio vijijini, mahali ambapo bado elimu inapewa kisogo. Kutoka wilaya Kaliua mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.